Zimewasilishwa na kamati ambazo zimeundwa kwa ajili ya maandalizi ya Maulidi. Ni kipi ambacho mmebaini kwenye maandalizi haya na yamefikia wapi?
Tukianza kwa majina yako mzee.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi naitwa Sheikh Haruna Abdallah Kichwabuta, ni shekhe wa mkoa wa Kagera. Na katika kikao hiki nimehudhuria kama mkoa jirani. Tumejiwekea utaratibu wa kuwa na mikoa ya kanda ya Ziwa ambaye mmeisikia. Na leo katika kanda hiyo mimi nakuwa ni mwenyekiti. Ni kwamba jambo tulilolifikia tulikuwa tunaangalia ni namna gani, kitu kikubwa ni mwitikio, ni namna gani watu Waislamu wa Mwanza na kanda ya Ziwa wanavyoitikia kupokea sherehe hii ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatakayofanyika hapa kitaifa. Hili ndilo lilikuwa muhimu, lakini vile vile na kuangalia ni namna gani tutakavyoweza kuwapokea na kuwahudumia mpaka watakapoondoka wageni wetu watakaoongozwa na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir. Kwa hiyo kwa taarifa ya leo imeturidhisha kutokana na kamati tulizoziunda kwamba tumefikia asilimia zaidi ya 50 na kutuonesha kwamba sasa tunaingia katika utekelezaji wa ni namna gani tutakavyoweza kuendesha au kuendesha sherehe hii ya mazazi ya Mtume kitaifa yatakayofanyika hapa tarehe 9 mwezi wa 11 inshallah.
Labda Waislamu wanataka kufahamu kabla ya kufikia siku ya maadhimisho yenyewe, ni vitu gani ambavyo mmeviandaa nyinyi kama kamati kufanyika kabla ya siku ya Maulidi?
Tumeona kwamba kutakuwepo shughuli mbalimbali kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9. Kutakuwepo semina mbalimbali. Tumeona kwamba tutakuwa na wataalamu kutoka katika vitengo mbalimbali, kwa mfano katika ustawi wa jamii, na hasa hili ni jambo kubwa. Tutakuwa na semina za kuweza kufundisha au kutoa semina juu ya malezi, juu ya kuzuia ukatili wa kijinsia, hizi mimba za utotoni, maadili, hii itapewa kiwewe. Lakini vile vile tutakuwa na semina za kwa makadhi, kwa mashehe. Tumesema kwamba kuna mambo yanayohusiana sheria za mirathi, sheria za ndoa, mambo ambayo yameanza kufifia fifia. Tunataka tuwe na siku kama mbili hivi tutakuwa na wataalamu. Mmesikia wanasema kuna naibu wa kadhi mkuu wa Tanzania tutakuwa naye hapa ambaye atakuja kuendesha shughuli hizo. Lakini vile vile tutakuwa na mashindano ya visomo mbalimbali, visomo vya Qur'ani, kuhifadhi Qur'ani na usomaji wa Qur'ani kwa sheria na kasida mbalimbali, mambo yatakuwepo. Tumeandaa mambo mengi kuanzia tarehe 1 mpaka kuja kufikia tarehe 8 ambayo tunatarajia mufti wetu tulivyomuomba kwamba aweze kufika hapa tangu tarehe 6. Kwa hiyo nadhani tutakuwa tuna mambo hayo yatakayotupeleka kufikia hapo.
Waislamu watarajie nini siku hiyo ya Maulidi na kuelekea kwenye Maulidi?
Waislamu kwanza kinachotakiwa, unajua hizi sherehe tunazozifanya kama unavyoona jana juzi tulikuwa na kumbukizi za Mwalimu Nyerere, ni kutaka kujenga katika fikra za vijana wetu na watoto wetu suala la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye kiongozi mkuu wa Uislamu. Kaongoza namna gani? Ndio mnaona katika mambo tutakayofanya tutakuwa na semina ya uongozi, adawa wal qiyada, uongozi yani mahubiri na uongozi. Mashehe Waislamu waweze kujua Mtume amewezaje kuongoza umma kwa miaka 23 mpaka dini hii ikakamilika. Mtume alikuwa namna gani? Je, alikuwa na mifarakano, aligawana Waislamu au aliwataka Waislamu kuwa kitu kimoja? Na alifanyaje ili watu waweze kuwa kitu kimoja? Kwa hiyo hizi semina zitakuwako ili Waislamu waweze kujifunza ni namna gani Mtume aliweza kuishi na watu wasiokuwa wa dini yake. Aliishi nao katika miaka hiyo 23 ya utume bila ugomvi, bila nini, bila nini.
Ili watu katika historia hizi tunajifunza nini? Na hili nataka ndugu zangu waandishi wa habari mlielewe. Kuna mambo mengine ambayo mtu Muislamu anaweza akaona umesuhubiana na asiyekuwa Muislamu, anashangaa huyu anawacha Waislamu anasuhubiana. Hapana, tunajifunza kutokana na sira ya Mtume. Mtume swalla salama, watu katika kuhama kwake kutoka Maka kwenda Madina, we angalia uadui aliyokuwa anafanyiwa na watu wa Madina wasiokuwa Waislamu. Unaona, washirikina wale waliitwa washirikina, lakini utastaajabu kwamba aliyekuwa anajua njia ya uchochoro ya kumtoa Mtume Madina, Maka kwa usalama kuelekea Madina hakuwa Muislamu. Waislamu wote walishahama, alikuwa nao wakina Abubakar na nani, lakini aliyekuwa anajua siri ya njia ya uchochoro ya kumponesha Mtume, maadui wanaomtafuta wameshaweka zawadi kwamba atakayempata atapata hivi, lakini hakuwa Muislamu. Haya ni mahusiano mazuri, nataka watu wajue. Kwa hiyo sira kama hizi lazima zitolewe, Waislamu wazielewe.